Yangu naitwa Stella Simon Fiao, ni mbunge viti maalum mkoa wa Songwe. Tarehe ya leo nimefika gerezani hapa kutokana na changamoto kubwa ambayo pia walikuwa wamenieleza. Kulikuwa kuna upungufu wa printer lakini pia na kompyuta. Kwa nikaona nifike leo ili niweze kuviwasilisha vitu hivi, ni kompyuta lakini pamoja na printer na maharage, kwa sababu pia ninajua changamoto pia iliyopo hapa. Kwa vitu nilivyokabidhi mahali hapa vina gharimu kiasi cha shilingi 1,040,000. Kwa nimeweza kuviwasilisha vitu hivi kwa mkuu wa gereza ili viweze kufanya kazi katika gereza hili. Lakini ni toe rai pia hata kwa wananchi wengine wa mkoa wa Songwe waone umuhimu wa kufika gerezani hapa kwa chochote kile ambacho Mungu atawajalia walete. Na ikumbukwe tu sio kila mfungwa aliyopo hapa au mahabusu ana ndugu. Kuna wengine hawana ndugu. Kwa hata kama ukisukumwa na Mungu ukabeba mche wa sabuni, ukabeba sukari, ukabeba mafuta, kile ambacho Mungu amekujalia ukaleta hapa, ninaamini Mungu atawabariki sana. Na katika maandiko matakatifu Mungu anaisema kwamba hiyo ndo dini iliyo njema, kuja kuwaona watu ikiwa ni pamoja na wafungwa, wajane, yatima, ni dini iliyo njema mno. Lakini ukisoma kwenye Biblia kuna mahali anasema nalikuwa gerezani ukuja kuniona. Mungu anasema hivyo. Anasema kuna wakati tutajiuliza kwamba ulikuwa wapi ambapo sikuja kukuona? Kumbe kunyanyuka na kuja kuwaona wafungwa na mahabusu vile vile unakuwa umemtukuza Mungu na Mungu anabarikiwa sana katika hilo. Kwa niombe tu kwa wakazi wa mkoa wa Songwe waone umuhimu wa kufika mahali hapa kuja kuwataka hali, kuwasalimia. Na uzuri siku za kuwaona ziko wazi kabisa, Jumamosi, Jumapili. Beba chochote kile ambacho Mungu atakujalia, fika hapa. Kwa kufanya hivyo Mungu anaweza kukukumbuka katika maisha yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka, lakini ninasoma maandiko. Najua ni nini Mungu ananitaka nifanye. Kwa mimi sio mwisho wangu kuja hapa, na nina utaratibu. Mimi kila Jumapili lazima nikiwepo katika mkoa wangu wa Songwe, ni lazima nilipoti katika gereza hili kwa ajili ya kuja kuwajulia watu hali. Kwa huo ni utaratibu wangu ambao nimejijengea, na niseme tu kwa bahati nzuri au mbaya, na mimi pia nimewahi kukaa kwenye gereza hili. Kwa hiyo ninajua changamoto za hapa ambazo pia wanakuwa wanakabiliana nazo wafungwa na mahabusu na askari magereza, nazijua vizuri sana. Kwa sababu ninazijua ni rahisi sana kuzifanyia kazi. Na niseme tu sijafunga mlango, na kama kuna jambo lingine wanaweza wakanihusisha, mahali ambapo nitakuwa na uwezo wa kufanya nitafanya kadri vile Mungu ambavyo atanijalia.
Katibu msaidizi wa magereza Bosco Lupara. Mimi ni mkuu wa gereza la Mbozi. Ya tarehe ya leo tarehe 26 mwezi wa 3 2021 tumepokea ugeni wa mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe anaitwa Stella Fiao, ambaye ametuletea msaada mkubwa kabisa wa kompyuta, printer pamoja na maharage kwa ajili ya matumizi ya gereza. Printer, kompyuta hiyo itatusaidia kuchapa barua za kiofisi, barua ambapo ni rufaa za wafungwa pamoja na barua mbalimbali wanazoandika mahabusu kwa ndugu zao. Ni msaada mkubwa kwa kuwa tulikuwa tuna uhitaji mkubwa, mheshimiwa ametuletea leo. Tunamshukuru sana kwa niaba ya gereza, tunamshukuru sana, tunamkaribisha yeye siku zote. Pia tunawakaribisha wadau mbalimbali watakaoguswa, kwa kuwa hapa gerezani kuna wahitaji wengi ambao ni wafungwa na mahabusu. Changamoto ni nyingi, lakini serikali inaendelea kuzitatua, lakini na wadau pia tunawakaribisha kuweza kuchangia kuzitatua changamoto hizo.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Alafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.